Kila siku wanapiga nini? Kelele, mashia makafiri, mashia makafiri. Sasa ukafiri wa mashia nini? Oh, wanaunganisha swala. Mashia wakionyesha kwenye adhana wanasema ashhadu anna Alia, ndio ukafiri wa mashia. Jamani, ndio ukafiri huu. Wanamwabudu Huseni, wakisema ya Huseni wanamwabudu Huseni. Yaani kama vile hata nahwu wasomi. Yaani hata ile alif b t t hawajui. Wakisema labaika ya Huseni sawa sawa, wamesema labaika ya Allah. Jamani, hata neno labaika hamjui mawahabi, hata neno labaika hamjui. Kwa hiyo mzazi wangu akiniita nikimwambia labaika, tayari nimeshamshirikisha Mungu. Inna lillahi
wa inna ilaihi.
Afala taqilun ayuha alwahabi. Bwana Mwenyezi Mungu ameshamwambia Bwana Mtume, wa mimman haulaka min al-a'rabi munafiqun. Kwa kuna watu ambao ni wanafiki wanajenga misikiti ambao ni mawahabi. Lengo lao ni nini? Wanatafuta sehemu ambapo kuna Waislamu waliotulia na umoja kuja kuwafarakanisha. Wakianza siku ya leo tunamsema Shia, wanaanza Shia ni makafiri. Leo ni zamu ya Suni, Suni wanafanya maulidi, Suni wanafanya nini? Talakini. Hivyo basi Mungu anasema wa mimman hawlaka min al-a'rabi munafiqun, maradu ala nifaq, wamebobea kwenye unafiki mawahabi. Kwa nini watu wa Palestina kila siku wanauliwa? Fuatilieni ndugu zangu Waislamu, Wapalestina wananyanyaswa kana kwamba sio watu. Kwa nini nyie mawahabi ambao ni Waislamu wa kweli msianze kwanza kuwatetea wale Waislamu wenzenu? Kwa nini? Utawajua kwamba ni nini? Ni wanafiki mawahabi na ni wakafiri. La yu'minuna billah. Bwana Mtume anasema unsuru akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako sawa sawa amedhulumu au amedhulumiwa, mnusuru. Sasa ndugu yenu Mpalestina kila siku anauliwa kule, mmeshawahi kumnusuru? Mmewahi kuwa kwenye misikiti yenu mkazungumza walau basi hata kulaani mmewahi? Leo Saudia wamekuwa ni mstari wa mbele kuchukua misaada kuwapelekea Waisraeli waliopigwa. Misaada ya matibabu wanawapelekea wanani? Waisraeli. Sasa hawa ni ndugu zao. Bwana anasema ambaye alifananisha na watu na yeye ni nini? Ni miongoni mwao. Anzeni kwanza kulaani kwanza nchi.